Niwakaribishe kabla sijaendelea kidogo, mapadri waweze kujitambulisha. Wengine ni mapadri wa jimbo, wengine ni watawa. Basi karibuni sana mapadri, mjitambulishe.
Mapendo daima sana. Kwa majina anaitwa Padri Samuel Watson Nzoa, ni padri wa Jimbo Kuu la Mbeya, lakini pia mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwenge. Karibuni sana Form 6. Basi tunapowapongeza ndugu zetu Form 6, tunawakaribisha Chuo Kikuu cha Mwenge. Mungu awabariki sana.
Asante sana padri, tunaendelea kwa utambulisho. Karibuni.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mgeukie mwenzako mwambie unafanana na Mungu. Mkumbushe tena wa kulia na wa kushoto, mwambie unafanana na Mungu. Mwambie leo nimeona pua ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naitwa Padri William Mwalugenge, ni padri wa Jimbo Kuu la Arusha. Nafanya utume wangu kwenye nyumba ya Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kama mkuu wa nyumba yake, na pia ni estate manager wa jimbo. Na nimekuja pia kwa ajili ya mjomba wangu Deogratias. Huyu nilimbeba akiwa anazaliwa, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya ankoli. Anko, hongera bwana. Hongereni wote form 6. Lakini pia sio mbaya, sababu leo nimewambia vijana wawaheshimu wazazi. Miongoni mwetu yuko mama yangu mzazi. Naomba mama yangu asimame atupungie. Mama Padre. Ewa. Aha. Huyo ndo aliyenizaa na mimi ni mtoto wake wa 8. Alafu yuko sasa mama yake Deo ambao ni mtoto wa kwanza wa mama. Naomba dada yangu Silvia asimame. Kwa hiyo huyo ndo lango, alafu mimi ndo kitinda mimba. Kwa hiyo mimi kwa Kiingereza unanihitaji wewe. Asanteni sana, karibuni Arusha.
Asante sana padri, mhubiri wetu, Mungu akubariki. Tunaendelea na utambulisho, maana wazazi wetu mapadri wengine yawezekana hawafahamu. Tunaendelea na utambulisho. Karibu sana padri.
Kristo tumaini letu. Kwa majina naitwa Padri Coleman Ngowi, ni chaplain wa watoto hapa shule ya Maria Goretti na ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moku. Asanteni sana.
Asante sana padri. Naona wameshtuka, ni chuo kikuu cha ushirika, wengine wanaita ushirika hapo jirani. Asante sana padri kwa malezi kwa vijana wetu. Tunaendelea.
Kristu tumaini letu. Yaani mimi unaposema nitambulishe mpaka nimeogopa. Jamani, mimi naitwa Padri Edward Mwajamila wa Jimbo Kuu la Mbeya. Mimi natoka pamoja na baba huyu jimbo moja.
Ila nafundisha chuo kikuu cha Katoliki kule Mwenge, ambapo watoto wetu wa form 6 tunawakaribisha. Karibuni jamani. Mama aliponikaribisha juzi alinipigia simu, nilikuwa Dar es Salaam, padri mwenzangu alikuwa na mama yake. Hivyo nilisafiri na mwili wa marehemu mpaka jana Kisangala usiku. Tumezika, nimekuja sasa macho yangu ni mekundu, lakini nimefarijika sana. Mtu kama anahitaji maua unampa ongo bwana. Jamani, tumpe padi maua yake kwa mahubiri mazuri. Hongera sana baba. Kwa leo hii alikuwa ni padi sahihi wa kusali misa na kuhubiri kama alivyohubiri vizuri. Hii homilia ulioisali baba ni kama maji, mtu asipokunywa ataoga. Hivyo hata sisi wabovu ambao hatujakaa vizuri tutajifunza kwako baba. Asante kwa mahubiri mazuri, na sisi tutajaribu kuiga ambao tunalegalega pole pole kwa kweli. Basi asante padri, mimi nimefurahi. I'm inspired with your homily, nimefurahi sana. Mungu mkubwa kabisa amekuangazia. Mama, asante kwa kumleta mtu sahihi kwa ajili ya siku ya leo. Asanteni sana. Zaidi niwakaribishe wote katika chuo kikuu cha Mwenge. Hata certificate form 4 baba amesema zamani ukipata division ngapi? 2 au 4.26. Lakini kuna certificate pia mnakaribishwa kule. Zaidi wazazi, ndugu na jamaa, na mimi huwa ni mwenyeji wa kusali hapa toka mwaka 2002. Hivyo mama alipokuwa anacheka watoto na kunikaribisha alikuwa anashangaa, na wewe ajitambulishe mtu wa zamani. Basi nashukuru sana mama, kila la heri. Mungu awabariki sana.
Asante sana wachungaji wetu mapadri kwa kujitambulisha. Kwa kweli nitakosa fadhila kubwa kama sitasema mahubiri ya leo ni wakati wake na ni wakati sahihi, ni graduation ya form 6 yetu.